Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hakika inaumiza, inasikitisha, lakini pia inaliza. Huu ni zaidi ya ukatili, unapaswa kukemewa kwa nguvu zote. Mtazamaji, ijapokuwa tumekuwa tukiona mara nyingi serikali yetu pendwa, jeshi la polisi nchini, taasisi za serikali na hata taasisi binafsi zimekuwa zikikemea na kuzuia matukio ya kikatili kwenye jamii ili amani na furaha itawale. Lakini bado tumekuwa tukiona mara kadhaa matukio hayo kujitokeza. Kule mkoani Mwanza, wilaya ya Ilemela, limetokea tukio la kikatili sana lililowaumiza na kuwasikitisha wengi waliopata habari kuhusiana na tukio hilo. Baba mzazi asababisha kifo cha binti yake kwa kumpiga na kitu kizito. Hakika inaumiza. Taarifa kamili ni kwamba binti anayejulikana kwa jina la Veronica Antoni Constantine mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa anasoma shule ya msingi Kayanze darasa la 7 ameuawa na baba yake mzazi baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hili la kikatili na la kijinai limetokea Septemba 8 mwaka 2020 kule Kayenze, Ilemela, Mwanza. Inadaiwa baba mzazi wa binti huyo anayejulikana kwa jina la Antoni Constantine Mningi mwenye miaka 50 alitenda tukio hilo baada ya binti huyo kuchelewa kurudi nyumbani bila kujulikana alitoka wapi. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na mtuhumiwa tayari yuko mikononi mwa polisi. Tumsikilize hapa kamanda wa polisi Mwanza.
Tukio hili limetokea tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2020 majira saa 4 usiku huko maeneo ya Kayenze ambayo yapo katika kata ya Kayenze, hii ni wilaya ya Ilemela kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Mtoto wa kike aliyejulikana kwa jina la Veronica Anton, huyu ana umri wa miaka 17, ni Msukuma na alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kayenze. Aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito na babake mzazi ambaye amejulikana kwa jina la Anton Constantine Mningi, huyu ana miaka 50, Msukuma, ni mkazi wa kijiji cha Inseli, kwa madai kuwa tarehe hiyo muda huo wa saa 4 za usiku mtoto huyu alirudi nyumbani akiwa amechelewa na hivyo kumpa ghadhabu baba yake ambaye alitumia kitu kizito kumpiga, na baadaye mtoto huyu alipoteza fahamu na alivyokimbizwa hospitali alifariki dunia. Kwa hiyo baba wa marehemu ambaye alifanya tukio hili la kikatili lakini ambalo pia lilipelekea kutendeka kwa tukio kubwa la kijinai amekamatwa, uchunguzi wake unakamilishwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kutoa wito kwa watu kutojihusisha na vitendo vya kihalifu, lakini wito kwa wazazi, walezi na wanafamilia kuwa pamoja na kwamba watoto wanaweza kufanya makosa, lazima wachague aina ya adhabu za kuwapa watoto wao, zisiwe adhabu ambazo ni za kikatili ambazo pia ni kosa kisheria, lakini pia zisiwe adhabu ambazo ni kubwa ambazo zinaweza zikapelekea mwanafamilia ambaye ni baba au mama kujikuta ametenda kosa kubwa la jinai ambalo kimsingi linaweza kupelekea yeye kukamatwa, kufanyiwa uchunguzi au upelelezi na baadaye kufikishwa mahakamani.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo tukio katili ambalo limetokea huko Mwanza. Kwa pamoja tukemee ukatili kwenye jamii zetu, hata pale watoto wanapokosea, tuangalie adhabu stahiki za kuwapatia ili matukio ya kijinai kama haya yasiweze kutokea. Mimi ni Didat Zahoro wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.